Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, John Heche, ameibuka na msimamo mkali kufuatia kuachiwa kwake kwa dhamana na jeshi la polisi, akisisitiza kuwa hakuna mazungumzo yoyote yaliyofanyika kati yao na serikali kama inavyodaiwa na baadhi ya watu. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, Heche amekanusha vikali uvumi kwamba kuachiwa kwao kulitokana na makubaliano maalum na mamlaka za serikali. Amesema kuachiwa kwao ni hatua ya kisheria pekee na si matokeo ya mazungumzo yoyote ya kisiasa. Hakuna mazungumzo yoyote tuliyofanya na mtu yoyote. Nataka hili liwe very clear kwa umma, kwa sababu watu wasilete propaganda kwamba tumeachiwa kwa makubaliano fulani. Hatuna makubaliano yoyote tuliyoyafanya.
Kama tulivyokamatwa ndivyo tulivyoachiwa. Hakuna mazungumzo yoyote tuliyofanya na mtu yoyote. Nataka hili liwe very clear kwenye public, kwa sababu watu wasilete propaganda kwamba tumeachiwa kwa makubaliano fulani. Hatuna makubaliano tuliyoachiwa nayo. Bado sisi ni watu tunaamini ni innocent, na tunataka watu wengine wote wanaoshikiliwa kinyume cha utaratibu waachiwe.
Heche, ambaye alikuwa mahabusu kwa siku 21 tangu Oktoba 22 mwaka huu, amesema alipata fursa ya kujionea hali mbaya iliyotokana na vurugu zilizoshuhudiwa nchini, akieleza masikitiko kwa familia zilizopoteza ndugu na mali zao. Ametoa pole kwa Watanzania wote walioathirika na matukio hayo, akisema taifa limefika hapo kutokana na, kwa maneno yake, kiburi cha serikali.
Kuna mambo kadhaa ambayo nataka kusema kwa niaba ya chama chetu. Mimi nimekuwa mahabusu ya polisi tangu tarehe 22 kwa siku 21 mfululizo. Kwa hiyo sikuwa najua kwa undani kilichojitokeza. Jana usiku nimepata nafasi ya kuona mambo mabaya sana yaliyojitokeza. Vijana wengi wameumizwa, wameuawa. Familia nyingi zimepoteza ndugu zao, mali zimeharibika. Kwa niaba ya chama chetu nataka kutoa pole kubwa sana kwa Watanzania wote waliopoteza ndugu zao, waliopoteza mali, hasa waliopoteza ndugu zao. Tuliwaambia mapema kwamba kuna sababu ya kurudisha taifa pamoja, hawakufanya hivi. Wamefikisha taifa letu kwenye hali mbaya na ngumu. Kwa hiyo kwa niaba ya chama chetu tunatoa pole,
Aidha, Heche ameitaka serikali kuwaachia mara moja wananchi wote wanaoshikiliwa kinyume cha sheria na kuruhusu familia zilizopoteza ndugu zao kuwazika kwa heshima za Kiafrika na kidini. Amesema chama chake kimeanza mikakati ya kuitisha vikao vya sekretarieti na kamati kuu ili kujadili kwa kina mwelekeo wa kisiasa wa Chadema katika siku zijazo.
na tunataka watu wengine wote wanaoshikiliwa kinyume cha utaratibu waachiwe, waende kwenye familia zao. Tunataka watu wote walioachiwa, waliokamatwa, wanaobambikiwa kesi iachwe mara moja. Jambo la tatu, nchi hii ilipata uhuru mwaka 61. Hatutakubali kuwa koloni la mtu tena. Hilo jambo haliwezekani kwenye nchi hii. Hii ni nchi yetu sote, lazima tuheshimiane. Ni nchi ya kidemokrasia na lazima watu wasikilizwe. Jambo la nne, chama chetu kwa haraka sana naagiza vikao vya secretariat vipitie kwa undani na tuitishe kamati kuu, na kamati kuu ya chama chetu itatoa mwelekeo wa nini chama chetu kinazungumza na ni hatua gani tutachukua kwa kwenda mbele huko. Kwa haraka sana vikao vya kamati kuu na secretariat vitaanza.
Hii ni nchi yetu sote. Hatutakubali kuwa koloni la mtu tena. Lazima tuheshimiane. Ni nchi ya kidemokrasia na watu wasikilizwe. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa jana na wakili wao Hekima Mwasipu, Heche na viongozi wengine wa Chadema akiwemo naibu katibu mkuu Bara Amani Golugwa, mjumbe wa kamati kuu Godbless Lema na mwenyekiti wa kanda ya Pwani Boniface Jacob maarufu kama Boniai waliachiliwa kwa dhamana jioni ya Jumatatu Novemba 10, 2025. Kufuatia masharti ya dhamana hiyo, viongozi hao wanatakiwa kuripoti katika kituo kikuu cha polisi jijini Dar es Salaam kila siku ya Jumanne saa 5 asubuhi. Viongozi hao walikuwa miongoni mwa waliokamatwa kwa tuhuma za kuhusika na maandamano yaliyosababisha vurugu katika maeneo mbalimbali nchini kabla na baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 29 mwaka huu. Heche na wenzake sasa wanasema wako tayari kuendelea na mapambano ya kidemokrasia, huku wakisisitiza kuwa Hawatakubali taifa kurudi kwenye hali ya ukandamizaji. Mwanzo wa safari mpya kwa viongozi wa Chadema waliokuwa rumande, huku macho ya Watanzania yakielekezwa kwenye hatua zitakazochukuliwa na chama hicho katika siku chache zijazo. Asante kwa kutazama Vox News Africa. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe, kisha washa alama ya kengele ili usipitwe na habari mpya tunazokuletea kila siku. Usisahau kushiriki video hii na marafiki zako na tufuatilie kwenye mitandao yote ya kijamii kama Vox News Africa. Mimi ni Peter Japani, kwa niaba ya timu nzima ya Vox News Africa, asante na tukutane kwenye taarifa inayofuata.